Bakunzi b'Imurenge 5/5, uyu munsi ni mu gitondo c'iyinga ku minsi 16 y'ukwezi kwa munani mu 2026. Muri iki gitondo dufite abashitsi bashasha, muraza kwihangana, indimi zivanze, nimuza kumva nk'ama ibitavugitse neza ni ikibazo c'ururimi, kandi n'ibyishimo ni byinshi. Kwa kugira ngo dutangire ikiganiro cacu, turatangira haruguru tugenda twivuga umuntu n'inshingano ziwe afite, dore ko bafite ibyishimo nk'abantu bo muri MRDP, bishobora kuba ari abantu bo muri MRDP. Tunaanzia pale yulu kwa Alonda.
Alonda.
Presentation.
Sawa, nashukuru sana. Bo, si tuko tayari hapa. Tunashukuru kwanza kwa kusogelea hapa kukutana na radio ambao tunaongea na wao hapa. Vraiment mimi naitwa Alonda wa Bitomwa, ndio jina langu, niko Mubembe wa baba na mama. Hivi nilikuja nilijiunga na Twirwaneho kufuatana, niliona kama Mai Mai haina mission hata moja, haina objectif. Na hivi tunafanya hapa, tuko mission ya pacification ya cohabitation pacifique ya ulimwengu wote mzima wa Wakongomani wote wa Sud Kivu wakuwe hiki kimoja bila matatizo. Watu wanaishi mudunia waambatane. Na hivi tuko hapa kama vile wafanya siasa wa MRDP Twirwaneho.
Huko Twirwaneho pale.
Niko Twirwaneho kwa sasa hivi. Lakini sasa tunashukuru sasa kwa sasa hivi tunapata chef mwami wetu wa kutoka kule msektera Itombwe anakuja hapa kwa ajili ya kutetea watu ambao walikimbia Kipupu na maeneo kando kando za Kipupu warudie maeneo zao.
Asante.
Hivi kitu tunamuona chef hapa tunasikia mzuri sana.
Watoto wanamuona baba.
Watoto wanamuona baba.
Sawa. Tuingie kwako chef.
Okay, mimi naitwa Chef Kisele.
Kisele.
Didier Kisele.
Esale.
Esale.
Marekani. Wa Bashimukinji.
Wa Basimukinji. Unakuwa Basimukinji na Basimukinji D.
D.
Ni Basimukinji gani?
Basimukinji ya kwanza.
Basimukinji ya kwanza. Lakini ni kwa na Bikino.
Hapa.
Kwa Bikino nabo ni Basimukinji.
Basimukinji premier.
Kwa Bikino ni Basimukinji premier.
Mpaka ni mtoni Minembwe.
Maana huko chef mpaka hapa Minembwe.
Hapana.
Pale ngambo.
Pale ngambo.
Ah, ukivuka tu unaingia Munani.
Huko mtoni pale.
Ukivuka mtoni unafika Munani.
Separe hapa na kule Mwenga.
Mwantite yako.
Mpaka kubasi.
Ndiko Mwenga.
Mpaka Mwenga kule.
Mpaka Mwenga.
Ndio.
Asante sana. Huko Minembwe depuis siku gani?
Niko siku tatu hapa.
Siku tatu. Karibu sana Minembwe. Ulifurahia Minembwe?
Naona iko mzuri zaidi.
Ulionana wazee wenzako?
Wazee wa jamii, watu wote na wafamilia zaidi.
Ba mzee Muhiri.
Bote nawaona Muhire, ba Ziruguru, watu wote nawaona.
Unawaona.
Naona kabisa.
Ziruguru wa Marunde?
Wa Marunde.
Asante sana. Hapa chini.
Bo, namshukuru sana kwa majina, naitwa Dr. Imani Mkoko Patrick. Niko cadre politique wa MRDP Twirwaneho. Namshukuru sana kwa kuona baba chef de groupement wa Bashimukinji Premier kwa kufika hapa Minembwe. Nafurahi sana, nasikia maana niko na furaha moya ajabu. Kwa kuya tetea watu warudie Kipupu, watu warudie Mikenge, watu warudie kule Kundondo, watu wajisikie huru, warudie mamingine wazijenga. Vraiment nashukuru, ni kitu kimoja cha maana. Maana ni kusema mbashefu bote tuko nao. Ni shefu wa kwanza kufika hapa Minembwe kutetea raia warudie mavilaji zao. Vraiment nashukuru sana, nasema shefu kwako félicitations sana, Mungu akubariki.
Mungu asifiwe sana.
Mnafurahi sana.
Ni vya Mungu hivi.
Ni vya Mungu kabisa.
Maajabu ya Mungu.
Maajabu ya Mungu.
Maajabu ya Mungu.
Hii inamaanisha ya kwamba na wengine ambayo hatuyaona tutawaona.
Ndio.
Si ndio Alonda?
Watafika.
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 Kwenye chef de groupement anaanza fika. Yaani raia kufika ni kitu fasili. Sasa tunaingia kwa kipindi yetu Alonda. Nawaza hivi muko watatu hapa, kila mtu alifika mu MRDP kivyake.
Ndio.
Kila mtu anaweza tuambia kipande tu kidogo comment se fait-il alijikuta mu MRDP. Tuanzie kwa daktari.
Namshukuru sana. Mie nijikuta mu MRDP, nilifurahia kwanza MRDP sana. Niliona MRDP haina ubaguzi. Nilikuwa ona vision ya wazalendo na vision ya MRDP haziendani sawa sawa. Vision ya wazalendo ni kunyanyasa wa raia, kuua wa raia. Mzalendo akioko na saa 1000 francs usiku akutakufuata anakuua. Wazalendo hawana vision hata moja. Nikaona wazalendo Wiko corrompu na Tshisekedi iko na wadanganya juu ya mauvaise gouvernance yenye iko ya ubaguzi. Aliwaambia aseme njoo vile muende muue Wanyamulenge muwamalize wote. Olkia hakuna kabila ingine inaweza maliza ingine kabila hapa chini ya jua. So unaona leo hivi benye balikufa balikufa, ingine mamimbi ingia na bengine batazaliwa. Sasa ile kabila unaweza iua?
Aye.
Inaweza isha, Itatoka ile kabila.
Itatoka.
Wewe unaua moya leo, mimbi naingia leo. Banazala mwingine kesho, ingine mimbi naingia, ile kabila unaweza kuimaliza?
Unasema kama bazalendo habana vision, ijapokuwa wao ndio na vision ya kufukuza Wanyamulenge. Wanyamulenge wanataka ujisha nchi.
Wanyamulenge ni Wakongomani.
Si Wanyarwanda.
Hapana, si Wanyarwanda. Wanyamulenge ni Wakongomani. Tuliishi sie wote huko zamani na Wanyamulenge. Naweza sema notable Mitabo. Aliishi huko depuis zamani na wa Mwami Kisale. Mwami Kisale mwenyewe hapa ndio alikuwa mwami wa Fizi yote, alikuwa mwami wa Kipoyo mpaka Fizi.
Baba yake
Ya
ya Sale. Alikuwa baba Kipoyo, alikuwa mwami. Na Banyamulenge walikuwa na Banyamulenge walitumika kwa administration ya ile territoire ya Fizi ile wakati. Naweza sema kama Tshisekedi iko nadanganya wazalendo. Hakuna kwenye atawabeba, hata wafanyia hata kitu. Naweza sema hapa kwetu Baraka hapa. Na nyumba, kila nyumba ni drapeau ya UDPS. Hakuna Mubembe mwenye ku mu UDPS Kinshasa, hakuna hata mwenye kwa hapa. Hakuna Mufulero mwenye ku mu UDPS. Hakuna Munyindu mwenye ku mu UDPS. Ni Bakasai tu. Naweza sema wale bamushi kidogo ndio wanajiretrouver mu UDPS. Ni kusema hapa Banyamulenge ni bandugu yetu, sisi sote ni Wakongomani, ni Wakongomani. Hatutabebana fasi na hakuna mtu mwenye anaweza maliza mwingine. Na mwenye anaona atamaliza mwingine, hataishi na Munyamulenge hapa kwetuko. Aende Tanzania mkambi, aende Uganda mkambi, aende Kenya, bakilie huko huko na milele. Lakini sisi na Wanyamulenge tuko hapa, tutabebana hata fasi hii moya. Na tunachangia makanisa. Tuna kila kitu tunachangia na Banyamulenge. Nini hatuchangie? Banyamulenge kuko baluba chef de localité. Bamwiri biko pale Tulambo, ba notable.
Ba surintendant Bitebetebe.
Ba surintendant Bitebetebe biko hapa.
Méthodiste.
Méthodiste.
Ya Babembe.
Ya Babembe. Uko nasikia? Ni kusema kama tusidanganyane. Wazalendo wakuye wajiunge mu MRDP. Wakuye wajiunge. Naweza sema wasema Swahili wote wenye uko mu Est. Tshisekedi asiwadanganye. Hii ni wakati ya kufungula macho. Mkifunga macho, mtakuya regretter. Hasa wandugu wangu Wabembe. Muko naenda uza drone, ka drone banaiuzaka drone. Abauzake drone. Mutatosha makombora kutumisha drone wapi? Kama muko na ba experts wa drone.
Batabafundisha.
Wala mahoro wataenda wafundisha mu
Balifa grève Uvira, bakasema se mpaka gouvernement izilete baanze. Chef de groupement Esale. Unajiretrouver mu territoire, ni kuona pale ku territoire ya Hauts Plateaux de Minembwe. Unajiretrouver aye, hautashuka tena ku territoire kule Fizi, unatoka, tunavuka tu mtoni hapa ya Minembwe directement unaingia ku territoire.
Journaliste, wacha mimi niseme kwanza, yeye chef atasema nini.
Sawa, hakuna shida.
Ndio.
Mimi na mimi niseme kwa sababu huyu ni cadre politique, alitoka fasi zingine tofauti na mie, na mimi nitoka fasi zingine.
Ndio.
Mimi niko Mubembe, yeye ni Mubembe. Lakini hatukutoka fasi
moya.
Moya.
Mimi nitoka Baraka.
Mmoja anatoka Itombwe, mwingine anatoka Baraka.
Tunaongea sie wote ni lugha moya, tuko Babembe sie wote, lakini hatukutoka fasi hii Mimi nitoka Baraka.
moya.
Mimi naitwa Alonda wa Bitomo mwana Fechi.
Mwana Fechi.
Mwana Fizi, mwana mtoto wa Fizi.
Afechi.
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 Afechi ndo kusema.
Ni Itombwe mu forêt kwenye chef anatoka.
Okay. Ulitokea Baraka lakini de nature, originalité yako ni kupori kule.
Mimi niko Mubembe Wa Itombwe mu forêt.
Okay.
Yeye ndio chef.
Hapana Itombwe savane.
Hapana. Hapana Kipupu, hapana hapa Mikenge. Mule mu forêt ndio mimi nilitoka. Lakini kwangu ni Baraka. Ndio naishi mimi. Naanza na CNPSC ya Yakutumba. Coalition ya Yakutumba. Niko mfanya siasa wa Yakutumba. Tulianza na parti inaitwa Parc FAL. Parti d'Action pour la Reconstruction du Congo, kujenga Kongo inaharibika. Tulitengeneza. Inaandikwa reconstruction. Donc kulikuwa construction Il faut tuanze kujenga mzuri.
ikaharibika. Okay.
Est-ce que tulivijenga?
Yakutumba iko navijenga sana.
Tukaacha ile. Tukaunda coalition inaitwa CNPSC. Coalition Nationale du Peuple pour la Souveraineté du Congo. Tusauve Mpaka esi tulisauver Kongo.
Congo.
Abiko vile. Ni pepo za ukabila zinaingia ndani yetu. Ni pepo za ukabila. Yakutumba hana roho mbaya. Ndani yake yeye hawezi kusema mbaya. Lakini kisiasa ndani kisiasa anaendaenda vitu vimoja vyenye havifanani hata.
Hajitambui naye.
Lakini sasa yeye naye hawezi kupenda vitu viharibike. Lakini kwa sababu apate ni maintérêts apate aishi mzuri. Lakini mkimuuliza eske kuua Banyamulenge ni mbaya, hatasema kama ni mbaya.
Si tulimwona Bibokuboku
anasema vizuri. Mimi nikasema hata mimi najiretrouver mwakili yangu, nikaona kama ni Mungu aliniongoza mimi niachane na CNPSC ya Bamaimai. Niko hata na carte yangu njoo iko hapa. Carte de membre wa Wazalendo. Carte de membre wa Wazalendo. Yangu carte hii. Carte de membre wa
Numéro 95/2024.
Carte de membre wa Wazalendo.
Na foto iko kunyuma, foto iko kunyuma.
Na foto yangu iko kule.
Biko na macarte.
Carte niko kiongozi mimi wa Wazalendo. Na niko Minembwe. Nikasema hapana. Atwende sawa. Il faut tuambatane na M23. Wakaniambia hapana. Kama utaenda ku M23 biko bangali Bunagana ni mbali. Wende Minembwe. Juu Minembwe biko na ile même mission na bale biko kule. Wende Minembwe. Nikapanda Minembwe, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 8 2025. Na bacommandants compagnie ba Yakutumba haba Niko nabo hapa.
bawili.
Balifanya formation.
Biko mu kisoda.
Biko mu kisoda ba Twirwaneho hivi hivi.
Tuna bapambanaji ba ajabu.
Uko masiku, Uko masiku zapata haya hapa.
bapambanaji biko hapa. Naeneza mwaka moya na miezi 2.
Mu MRDP.
MRDP.
Make mu kisoda ya Twirwaneho muko Babembe.
Biko si njo siye.
Mu basoda.
Basoda biko.
Bakombata kabisa.
Basoda biko. Na bapambanaji kwa kabisa biko hapa.
Ndiyo.
Ba Maimai.
Biko wanapiga Maimai.
Ilikuwa inaua Banyamulenge. Na Banyamulenge banaua ba Maimai. Hivi biko hapa. Mie en tant que cadre politique, niko hapa. Lakini kwa sababu nasema ya kwamba kuja kwangu hapa ilikuwa mojawapo ya mapenzi ya Mungu. MRDP kwa sasa hivi ilitosha picha ya kurudisha mabaya. Mungu anasema hivi, msilipize kisasi. Kama mnapenda kujenga nchi, msilipize kisasi. Barua ya Paulo kwa Waroma iko 12:18, nasema hivi, msilipize
kisasi.
Paulo aliandikia Waebrania hivi 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu
wote.
Ndiyo.
Watu wote. Hawakusema kabila. Kama uko na dossier na Bafuliru, omba msamaha kwa Bafuliru. Kama uko na dossier na Bavira, omba msamaha kwa Bavira. Kama uko na dossier na Banyamulenge, omba msamaha. Utafute kwa bidii. Chef kukuya hapa hivi, anafanya bidii ya usalama. Anatimiza mapenzi ya Mungu. Na mimi kama nilitoka kule Baraka na kuja hapa, nilifanya bidii kwa sababu kabila zote, tribu yetu ya sie Babembe, atuambatane na Banyamulenge. Banyarwanda. Ache vile.
Ni bujinga.
Mungu alitia watu wote hapa dunia baishi, bazae, kwa sababu wamtukuze Mungu. Na ukikufa, ukufe kwa wewe ulikufa, juu kwa sababu unakufa, utakufa. Lakini sasa, hakusema kama uanze kupiga wewe, sasa pa, huyu akufe, huyu tutoshe, huyu abakie.
Asante sana.
Haviko vile.
Ndio. Yaani unamaanisha ya kwamba kuingia mu MRDP ni kutimiza mapenzi ya Mungu.
Na naitika mimi kwa sababu mimi, Banyamulenge abakuniitika, abakuniita hapa Minembwe. Hapana. Hawakuniita. Hakukuwa négociation mimi nikuya hapa. Nilikuja kwa sababu naona kama mission ya MRDP ya Banyamulenge iko mu mission kutafuta usalama ya watu wote waambatane.
Okay.
Nikakuja hapa. Na mpaka hivi niko hapa mwaka na miezi 2.
Unajisentir hivi huko Minembwe?
Hii manguo navala hapa ni Banyamulenge walinipatia hayo. Sikuinunua franga.
MRDP.
MRDP.
Kama ilichange MRDP ni kwa sababu inakuwa mouvement ya watu wote. Ilikuwa Twirwaneho kwa sababu walipigania wao wenyewe.
Wenyewe.
Wangali wao wenyewe ndio Twirwaneho. Hakuna kabila ingine iliyosaidia Banyamulenge. Lakini baada ya kuona bengine bakaanza kuona hata Twirwaneho iko na objectif ya mzuri. Ndio sisi tunakuya sasa. Inakuwa MRDP.
Okay.
Mouvement républicain pour la dignité du peuple.
Haiko tena
Inakuwa ya watu
ya peuple.
Batu Twirwaneho walikuwa bajidéfendre hapo peke basi wawe hapa Minembwe. Lakini inakuwa mouvement.
Batu wote wanajikuta ndani.
Ulimwengu mzima wewe inaona kama hivi ni vya mzuri. Waingia.
Okay. Asante sana.
Na Mungu anasema ni amen.
Okay.
Na vitakuwa sawa.
Okay.
Asante
sana. Shefu Esale, kazi ni kwako, watu wako wiko msituni wanahangaika kupata sabuni, kupata chumvi, ijapokuwa wewe uko washinda ku ofisi ya territoire. Sasa hiyo kitu wewe unaisikia hii?
Asante sana bwana mtangazaji. Mie kama nilifika hapa nisema ya kwamba wakati vita ilifika nafasi kunikutaniwa tulikimbia vita. Hatukwenda kule chini kwetu Mtambani. Tukawa tukimbia Kipupu. Kufika Mikarati tukuta miziko mnjia na mambuzi. Watu waliacha vitu wakakimbia. Hata pika hatua kidogo tuona wasoda. Tukatambia tukui. Tukataka kimbia, nikamwambia hapana twende. Kisha akatuambia mnatoka toka Sangani. Hapa tuaenda hapa sisi wanakimbia. Wanakimbia ni sisi wanakimbia boga. Wanakimbia boga. Kafasia si bunduki kunalia mtu. Amsho kukimbia tu. Kisha akatuambia muite batu. Kuna tuko na mkuu atapatia hotuba. Tulikuwa karibu jamaa 50 na mizigo mingi ya watu na watoto.
Jamaa 50.
Ndio. Tukafika akamwambia hapana. Mimi nakimbia kwa deja saa 10 hivi. Kwenda wapi Kipupu. Sisi tuna boga, sasa vile tunauawa tunakufa. Basi wote kwa Banyamulenge. Na ilikuwa mwakili yetu ni ile vita ya zamani. Sasa hapa hivi leo Basi.
tunaisha.
Lwetu lunaenea.
Kwanza walitumaka mbele ite watu na alikuwa pastor ndogo akaenda lote.
Ye pastor.
Wakaniambia sawa wewe.
Ye bali mtume aende ita watu.
Akaenda lote. Sio kikala kitu ile vitasi mbona mzee wakia. Nikamwambia ule vile anaogopa anakimbia.
Atakuja tena.
Ule mkubwa akacheka.
Aliacha watoto yake pale. Ule pastor mwa walituma.
Batoke kusha vuka mbele. Batoto mizigo baba akaenda.
Okay.
Kisha nikamwambia huyu sana anaogopa. Sasa basi tukazongea mbele. Tukaacha mizigo kule, tukaenda kule mbele. Tukaita watu, watu wakuya watu sita, wanawake tatu, wanaume tatu. Akamwambia kama tuko hapa. Tunaenda huko. Lakini mimi nawaambia hivi, hii vita ifate mkaaji. Ifate mwenye na silaha. Na watokwe na silaha. Kao tushambulia atakufuata. Eski ni kweli ni uongo sio? Tuweko tafungwa. Atuambie eski ni uongo.
Make pale mko tayari mnaweza ni kifo tu ni kifo.
Hapa mpaka pale tufika apele mpaka pale hatuamini kama ni kweli. Tukona anaenda yake.
Ule soda.
Wakati wa soda kwa kama 10 na ngapi bakaenda.
Bakabacha pale.
Na ataenda. Baba wacha choka sisi turudie, sisi watoto tunarudia. Sasa lakini itakuwa kweli. Sasa mnaenda kweli mtakufa wewe. Sio watu tukarudia, tukatoa watoto wagonjwa tukarudia kwa nyumba. Tukalala. Usiku watakuya watu.
Ukakucha.
Usiku watakuya. Quatrième jour. Kuna wasoda wanafika. Hebu hapa. Sisi tuko hapa. Kitu kwa hapa na sie ngambo ingine. Kama nyie mtu wewe, nyie watu wa pia, sababu turudia hapa.
Mko mkatikati sasa.
Kuna shida mkale tu vile. Mtachungwa kisipo deja. Tukikala. Tushafika mashamba. Pezi kupanda mashamba vitu tuko pale.
Kazi inaendelea.
Pale kulikuwa wakimbizi ya Mikenge tulikuwa pale. Tushalima mashamba yetu pale. Kisha wakakuja wakatuambia mtekala shamba zenu mtumike mashamba tu. Msiogope kuna kushamba kuna shida tunawachunga. Alors, ile kitu d'abord ikanipatia moyo.
Nikajifunza, nikaona kama kuko tofauti. Nikaona kama mimi naishi vita zote za huko. Vita ya mbele ilikuwa ya vita kikabila. Kisha siku za mingi nikatambua kuna adui inapigiwa. Na ile kitu kanipatia moyo. Nikasikia vita hiyo Kipupu. Mafikiri yangu mimi hata Kipupu ile eneo pale Kipupu, Lubunga, kwenda mpaka kule chini mpaka kule kule kwa Tulungu, hakuwezi kosa au moins 6 à 7 000 hommes yuko pale. Mafikiri yangu na nilikuwa woga nilikuwa nayo. Sikupata wakati ya kuona wakuu wa MRDP niwaambie msipige ile fasi. Mkipiga ile fasi ile marei men wale watu kwenda kuvuka tu kuvuka Lwelela kule wakia pori kule kupori kwa mingine tatu tu kuko Kitibingi, Kitopo na Miki na mingine zimwe zenye hazina plus ya 20 maisons. Agglomération ya Kitopo yo peke Kitopo iko na localité kama tatu: Kasenge, Kitopo, tusa tusa, Kiasebu, hazina plus ya au moins 60 ménages. Vous imaginez maintenant kama banawafukuza hapa, banatoka Kipupu, banajongea, banaingia mpori, 5 à 6 000 personnes batakula nini?
Kipupu. Le 60 maisons.
Batalala fasi gani?
Taishi hai.
Ile kanipatia boga zaidi. Vita ipita, lakini tukasikia kama watu wangali tu Mungu, nikasikia nafarijika. Lakini waboga naambia hapana, si hatuwezi enda kule, tunaweka batu tukienda kule ndi mpori batateseka, lakini waambie batu barudie.
Ndiyo.
Toka tuko ndani tuambie watu warudie, sababu kule kwenda kule ni ingine vita, njala ni vita, magonjwa ni vita, kuna shida za mingi mingi huko tuko sie batu biko tu.
Batu wata. Sana.
Vita tuko nayo leo haiko vita ya kijamii tena. Tukuta commandant secteur pale Colonel Mitabo akatuita akatuambia kama MRDP haipigani na jamaa fulani, inapigana na serikali ya Kongo juu ya uongozi.
Vraiment.
Tulichunguza, tulishaishi, tukaona ni kweli.
Ukaona ni kweli.
Na mwanadamu anakuwa na mashito tu. Hata Yesu na wafuasi yake, Toma pia aliuliza shida, sasa hapana, nionyeshe pale tu.
Ahakikishe kwamba ni kweli.
Eski ni wewe?
Toma alipenda hakikishe.
Eski ni wewe kabisa? Niambia ona, ndio huyu. Toma kaitika sasa. Donc ile mambo tumeweza kuomba tu viongozi wa MRDP, jeshi tuko nayo, ikaze ile ideologie iko nayo, sababu ni ilikuwa ugonjwa mwa plateau, vita vya kikabila ilikuwa
Ya.
Mm.
ugonjwa mkubwa sana, na kama ngambo moya inajisababu sababu sisi tunakubali kuendosser ile, sisi tutafanya wengine wa kufanya, inaweza fanya changement mo plateau. Nadhani au plateau quelque temps après itafanya kitu bora mkubwa zaidi ya muhimu.
Sana.
Watoto vita, nadhani vita ni vya serikali. Vita hakuna nchi ya vita mkaaji anafanyaka vita. Serikali ndio inafanyaka vita, na mkaaji mambo ya utawala haiko yake. Yesu yeye peke wakamuuliza, bwana, tukuli makoti, akamwambia, patie Kaisari yake
Na Mungu aje.
Na Paulo akasema hakuna utawala, utaheshimu utawala. Hakuna utawala sio kwa Mungu, ili mambo ya kiroho. Hakuna utawala wote kwa Mungu.
Unatoka kwa Mungu.
Kumbe utawala haiko mwa mkaaji. Wewe lima shamba yako, chimbula uro zako, fuka vyako. Ile vingine
Inatoka kwa Mungu.
nikijikuta usha nitawala, nitapigana na wewe, sina nguvu kupita.
Unataka nini? Lipa kodi. Si mimi nilikupatia. Mungu alipenda mtawale, inaisha ile. Et donc ça, siwezi kupenda batu population
Isufuri.
Mtu kitu iliumbiwa mbele ni udongo. Hata Adamu swali mumbaka alifungula macho akakuta kwenye alifungula macho akakuta niko wapi? Anakuwa bulongo. Adamu pia akuya kwenye niko udongo. Wewe sio huko bulongo.
Ndiyo.
Unayoko kutoka
Nijikuta tu kubulongo.
Huko bulongo kwako. Sasa mtu akutosha hapa kwa nafasi nyingine. Sisi ni mzuri. Sababu ya malengo yake. Zile lengo ni zake. Anavyo katafuta. Lakini na wewe mtu na akili yako unaweza hapa shamba yangu hii. Ng'ombe zangu niko hapa hivi. Sasa unakimbia nini? Wakati yule mtu anakuya akufukuze ana problème na wewe. Nadhani vitu ya propaganda wananchi watoke ndani. Inafaa batu wakuwe na akili ya kuchunguza. Tena mfano mmoja. Wakati Biblia inasema hivi, kwa Mwisraeli mmoja, Mwebrania, alizaliwa kaonaki. Siku akutana na Yesu. Ule msenadre mkanisa Israeli. Uko ule Yesu ule Yesu. Ule shetani hivi. Sasa napenda nione, akaambia napenda nione. Yesu akamfungua macho, akaona, akaenda kwao. Kama unaanza ona. Sasa uliona namna gani? Asini kutana mtu wewe,
Sema kama
huyu mtu wa shetani yule. Akaambiwa nikani wa shetani kama ni wa Mungu.
Lakini alinisaidia.
Sikuwa naona, mimi naanza ona.
Naanza ona.
Hey.
Ndio essentiel yangu ile. Nadhani ce qui est concret vitu kwa lazima ni vile
Naanza ona.
Shefu ni sage kabisa. Kia lazima tu ni kuona.
nadhani nishaona.
Nione. Hakuna usalama.
Kia lazima mimi mkaaji niende kushamba yangu mtu asinitatize.
Salama.
Nichimule oro yangu mtu asinitatize.
Churuze biashara.
Haiko sababu tu baba wewe. Uniambie no niko baba yako. Usilime. Useme papa. Sasa wewe ulishaishi. Mimi siishi na mie. Vile unakuwa adui.
Pale shefu, pale unafahamu vizuri sana. Pale ndakuuliza unamjua Machambe
Mishembe.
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 Lavari namfamia.
Eh?
Namfamia.
Unamfahamia.
Ndio.
Ni wa kwenu kule ku Washimukinji.
Kwetu kule kwa Shimukinji. Ndio.
Sasa yeye anahimiza wa vijana wa Kibembe kuchukua silaha wapigane, bulongo inatanyang'anyiwa. Sasa na wewe unasema kama bulongo haiendi fasi, japokuwa nyinyi wawili ni Wabembe.
Akili yake.
Sasa vinamaanisha nini pale?
Tukwambie
Bulongo haiendi kweli?
baba. Beba bulongo manake nini? Beba biti. Beba kivyote. Unaweza beba hii cheo kichwa chako. Mtu mmoja wakati mmoja aliambiaka baba hivi. Asi wewe unapenda Wanyamulenge sana. Unawauzishia nchi. Baba akawaambia hivi. Una maana ya kuuza? Kuuza maana unaenda mbutiki. Unauliza hii nani ya agenda ni ngapi? 1000 francs. Unatosha 1000 francs unapana.
Na
Kisha unabeba agenda. Lakini bulongo ni ngapi? $10,000.
Ni
Unapana. Bulongo iko pale pale tu. Et donc notion ya bulongo iko liée kwa évolution. Hii nchi nyingine wa Belge. Par exemple, Bangali siko pale.
Balibeba.
Mimi niko Mshimukinji. Nitoka Lwindi. Siku leo kumvembe leo. Lakini nitoka Lwindi. Kutoka Lwindi nitoka Uwele. Kutoka Uwele nikaenda Sudan. Sudan ilikuwa Nigeria, dans no, culture nok. C'était Nigeria. Il y a peut-être 10 siècles peut-être. Est-ce que niko leo?
Nirudie tena kule.
Est-ce que leo niko kwako?
C'est ça. Sinjo.
Sasa.
Est-ce que dunia ishaisha?
Okay, kama bulongo haiendi.
Merci, merci, attends. Bazulu. Bazulu Afrique du Sud. Bulongo alitoka
Hapana.
Mi na Zulu, on est parti du Nigeria. Mais au Congo, dans le passé du Congo.
Zulu na iko South.
Iko Sud Afrique. C'est ça. N'est pas kukatala évolution.
Ya kuishi.
Mutu c'est quoi? Mutu c'est un être raisonnable. C'est un être historique. Il faut accepter avec le temps. Je me dis ceci. Munyamulenge iko Mkongomani.
Fasi gani? Mkongo. Iko Bandundu?
Hapana.
Iko Équateur?
Hapana.
Ok, je reviens encore. En rapport avec ile mabitu ya makabila. Mubemba. Mubemba iko Moba na iko Zambie. Est-ce qu'il y a des problèmes? Ko problème.
Hapana.
Yako Mubemba wa Zambie na Mubemba wa Mkongo, wa Moba.
Na mbembe wa Moba. Wa Mkongo eh.
Mwami wao iko Moba. Ko problème? Pas du tout. Unaenda Karunda, Bakarunda.
Bakarunda.
Bakarunda biko Katanga na biko Angola. Est-ce qu'il y a problème? Il n'y a pas de problème. Il y a Bakongo, il y a Nzinga Nkuvu. Bakongo kule Bakongo. Dans le Congo central. Bakongo ndo Bangolais.
Zinga mkuu.
Est-ce qu'il y a pas de problème? Pourquoi seulement à Congo?
Mwest.
Et donc, on s'est dit quelque part, najifunza kavyo.
Pepo.
Non. Haiko pepo.
Pepo mchafu.
Haiko pepo, ni problème ya culture.
Culture.
Culture zetu si mbili hazikuambatana. Na culture zilitoka kwa Mungu. Pule tu kwa kupata jibu kwa hii. Kain na Abel baligombanaka sababu gani?
Alifia baraka.
Nini?
Baraka za kutoka kwa Mungu.
Tamaa.
Eske Mungu anabariki mtu wala kazi ya mtu?
Kazi ya Mungu.
Ah, le reste, je ne dis plus rien. No comment.
Sawa.
Bulongo ni ya Mungu, tuko batu sie bote. Mais kama utumiki, Mungu hatakubariki.
Shauri yako.
Na kama hatakubariki, kusikia wivu ya kuangalia. Ule mtu akutumika apata beje akunyang'anya, wao kutumika ndio maana. Okay, basi. En rapport avec dossier za huku, nasema d'abord batu barudie puisque batu vita yenye haiko haifati batu. Ils sont congolais, ils sont là, ils sont libres, bigi de deux, en rapport avec la arme, je crois que un gouvernement responsable je crois pas qu'il n'appartenait comme tout citoyen aanze kupigana à la place ya armée yake, puisque armée ina rôle ya kuchunga mtu.
Ya kuchunga nchi na
Alors armée nakimbia, unaambia mtu aanze pigana, unamtia fasi gani? Mais
FARDC na kimbi nasema zando bakamate masema.
si tu es intelligent, ikale ujifunze. Hivi maana yake nini? Mimi nipigane?
Soda na kimbi.
Mie mbembe nipigane? Nitapigana mpaka Kindu. Nifike kule Kisangani wapigana mie mbembe tu. Mimi papa, mimi ndo tu deviens congolais toi wewe peke tu.
Ayetu.
Ah non. Je crois que kama tulifahamu depuis zamani, nous devons maintenant réfléchir autour de ça.
Tawezekana. Ndio chef.
Wakati maintenant ya kuréfléchir.
Turuvila.
Ile kazi ya kupigania Kongo yote si peke, haiko kazi yetu, iko kazi ya serikali ya Kongo. Et si l'État est responsable, responsabilité yako ni kuchunga watoto yako, jamaa yako, haiko ya kuchunga nchi ya Kongo papa. Je vous remercie.
Asante.
Juu ya parti nasema ni wazalendo na wabigani.
Juu ya chama, je me dis c'est en rapport avec ça aussi.
Ndio.
Je dis bale batu kabiko wanaogopa, kama mtu anaogopa, hakuna mtu akufanyika kosa. Kila mwanadamu anafanya kosa. Nadhani bila msamaha kaa tuko tunaishi, lakini mtu kuitika na samehe inakuwa nguvu. Hata Wakristo siku niokokaka wakaniambia wewe uamini tu Yesu kali kufaka kweli msamaha.
Unapata msamaha.
Sasa vyote nifaka sasa hivi tu vinaisha kweli.
Vyote vinaisha kweli.
Eski vinaisha? Vinaisha kweli. Lakini mtu aliumbwa na akili na moyo na mwili. Mwili unaleta dhambi, akili anafikiri, lakini moyo hayo wakati unaamini tu moyo inasamehe. Nadhani ya kwamba kwenda mwa hii nani mwa hii structure ya CNPR, iko structure yenye iko mu K.
Ndio.
Ile ya K pourquoi alifanya hivi? Baliona kama batoto ya Wabembe wakwe ndani baifuatilie na baifulewe hivi na hivi pour que
Bajisantire nabo.
bakwe na imani
Kama hakuna shida.
Kama hakuna shida.
Waingie ndani.
Tunasema hivi mpaka sasa hivi mtu yuko na akili bila propaganda anaweka kama MRDP zingia kote kunataka sasa hivi.
Inaweza ingia kote kwenye tano.
Ayetu.
Neno kabambi ile chef.
Aye chef.
Aye, expliquer pale.
Inaweza kuingia sababu gani? Mie naishi na batu zaidi. MRDP. Sikwambia ilikuta mtu akaogopa haikumfanya kitu. Lakini yule mtu ule
Kuna
akitoka kenda eneo fulani, kwa hivyo eneo fulani sahi kuko fimbo tu. Sasa ule mtu nitakupenda sababu kuna sura moja na mimi. Mtu apendake sura ya mtu, anapendaka matendo ya mtu. Sasa c'est un que je vous dis ça.
Matendo.
Matendo ya mtu. Matendo, gouvernement iko irresponsable tu.
Maana matendo ya MRDP ni ya mzuri par rapport na ya bazalendo.
Haiko wewe ndio unasema. Citoyen yukuta mtu mwananchi kule atakatala kusema sasa ule kipofu. Atasema nitakufa hapo. Lakini ya murua sasa
Kipofu kusema tu.
Iko tu Mnyamulenge lakini
Lakini
ile mambo kwanza leo.
Haikuanza leo.
Ile mambo kwanza leo.
C'est l'histoire. Ni vyenye bilianza zamani.
C'est l'histoire. Matendo na imani bila matendo
ni bure.
Nashukuru sababu
Imani pasipo matendo inakufa.
kabila watu wanaishi fasi moja ndio wanagombanaka. Yesu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Yesu akusema utapenda ndugu yako sawa wewe peke, utapenda jirani yako. Sababu gani? Pale kwa alikuplace ndio pale nikwambia kama Mnyamulenge iko Mkongomani lakini haiko Bandundu na iko hapa. Sasa Mubembe kwa kuyo huyu mtu Mungu mtu anipatie huyu ndio wangu. Na washinda kuile. Na watu kufusema wanagombana gombana tu. Mmepusha kugombana. Hivi washafika kunivopa. Wewe déjà Mnyamulenge alielewa. Sasa c'est mon frère celui-ci. Quel que soit lui mort. Pardonnons ça. Mbembe ngena apa pesa. Mais
Avec le temps.
ataelewa pole pole, ataelewa.
Pole pole.
Après mouvement.
Twende kwako ku doctor. Twende kwa doctor. Asamba Hussein unamsikia unamjua?
Na hiyo Asamba Hussein sana msikia sana mfuata kila siku.
Mfuata kila siku.
Ndio.
Naye nilisikia iko na porte d'entrée, anapanaka na numero ya telefone, mwanapenda kuingia mu chama naye anaweza mpigia simu. Hivi mzalendo akiitika kama nataingia mu MRDP akikuwa Tumungu, unasema Tumungu?
Tumungu.
Tumungu wala kuwe Mirimba wala Lulenge, atafika hapa.
Mzalendo atafika hapa pia. Hakuna problemu yoyote. Nasema ule mzalendo yoyote mwenye anapenda kuja kujiunga hapa Manyema, benye biko Lubumbashi, biko Kalemi, biko tuko na basoda benye déjà biko Goma wanatoka Mukosi.
Balitoka mukizalendo.
Tuisensibilize balitoka Kalemi bakapita Tanzania wapi, bakaingia mpaka Goma bakatoka biko Mukosi, biko kule, batoka Mukosi. Balulenge biko hapa. Batuitishe. Tutawapokea.
Banaogopa munjia wanaweza kutana na
Kwanza mie kulwangu. Hapa Lulenge hakuna vitu. Tufungule soko, ile soko ya tano yanze lema, tuanze lema na watu wa Lulenge. Sasa tuko tunalema Mikenge, batu Sangani banakuya Bijombo tunalema, batu Mushonjo banakuya lema, huko kwetu Minembwe. Kule Mushonjo ni Rubumba kule. Karibu ya Rubuga kwenda kule Makaziba kule. Biko nafika hapa niko nabaona.
Bakutoka kule.
Kwa hapa watu ba Lulenge basikie lema musoko hapa. Mimi naona hakuna vita, ile tu kuogopa watu wazalendo ni babandi. Mzalendo akiwa mtu alienda Minembwe, anasema mkibembe no kusenja lo lusuku wako lusuku.
Ndio kusema
Nitakuchinja leo unakufa.
Anakonsidere kama vile ennemi.
Ni ennemi.
Okay.
Kwa kukuya hapa
Kukuya hapa Minembwe ni ennemi.
Maana wanafazia Bana bouclier kule nani?
Banabuke basikuye huko. Lakini kusema kama wazalendo wote tuna bahitaji. Tuko hapa Minembwe. Tunaita Minembwe ni Sabinyo. Mkuye Minembwe hapa mwingi, mkute MRDP Twirwaneho, tuchape kazi, tupige Tshisekedi, tufanye mapinduzi, tukatale uongozi mbaya. Niwapatie example ya Baraka. Tshisekedi hata wafanyia hata kitu. Mutaisha bure. Abe nyana mercenaires batapigana deux jours. Ninawaambia Babembe haki ya Mungu wa mbinguni nasema.
Hawatapigana deux jours.
Mie hii vita yote napita hapa yote. Najua yote. Hakuna vita yenyewe sikuenda hapo hapa. Hakuna frosi kuenda hapo hapo ya tu alikuwa. Hakuna frosi kuenda hapo mimi wa doctor kuna
Huko siri mtapiga wale watu wa mercenaires.
Siku hii moya uiandike, niko nakwambia. Na nawaambiaka kila siku. Niko nawaambia kila siku. Siku hii hakuna mwenye atasimama. Mimi tutafika Fizi msiku hii.
Moya.
Hapa hakuna kitu hapa. Biko napenda wakule Tshisekedi franga za bure. Muimagine sasa gisi watu biko biwerewere Babembe. Bukavu tunakamata Bukavu. CFC M23. Tuko na réseau. Tunaongea moyen de communication iko. Tunakamata Goma, tuko na moyen de communication. Baraka juu mko biwerewere iko na baitiliza muyo amuna akili. Anabakatia réseau na vini yote amuko.
Et pourtant ni mu gouvernement.
Muko nil pale biko kwense mu system. Abiko hata muje. Ule mwana yuko na badanganya. Mwende mkamate 15,000 kule kuko bashinwa milimba. Mwende Mukera, mwende Misisi, muze drone papa.
Misisi, Amisi mwana.
Makuta ya michango haiwezi pigana vita. Wewe utapigana na kina nguvu. Hii ni wakati ya kufungua macho, sio wakati ya kufunga macho. Muingie mouvement. Sina Banyamulenge tutaishi. Banyamulenge sibiko hapa kwetu Itombwe hapa kwenda Kundondo mpaka Rurambo na kurudia na Bwegera. Ukienda ingine fasi bako ngokisa nasema hapa hakuna Munyamulenge. Ukienda Matadi hakuna Munyamulenge. Ukienda Lubumbashi utakuta ni tuko nabo hapa.
Tuko nabo si hapa hivi. Tunaishi nabo hapa.
Tunaishi nabo hapa. Niko sema ni na kila watu biko na kwenye tukifuata makabila.
Haikujisepare sasa.
Acha nikupatie example moja. Shi Babembe. Shi Babembe. Sisi tunaleta isi tata. Isi yetu, isi yetu. Bulongo ni yetu. Baba, chunga nikwambie siri moja. Tukianza Makobola tunafika mpaka Fizi. Utakuta mu groupement muko ba chef de groupement ba. Batano.
Groupement moya.
Moya muko ba chef de groupement batano. Na biko natafuta na mipanga na mabunduki bawani. Eske mwenyeji wanaweza kuwa napigania bwami? Tukienda Bubembe hakuna bwami. Mungu wa mbinguni tuko naenda Bubembe. Ile problème tutagérer problème, utakuta mu groupe muko wa groupement sita, muko watatu, muko saba. Utasema ni wa mwenyeji wale. Mwenyeji anapigania bwami. Bandugu yangu mufunguke akili muone mbele. Penye muko naenda hapo. Kwetu Itombwe hapa tuko na groupement sita. C'est la même chose. Utakuta huyu mwami anakuya, huyu mwingine mwami na mwami anakuya. Eske mwenye bulongo anaweza pigania bwami? Bulongo hii chef wa semasa mwanza beba bulongo kwa mwanza beba kukichwa nani? Personne. Tuko sheba tu tunyango kwa bulongo tubebe kukichwa. Mesi tutatoka na vitu tutabeba vitu. Si mimi naikala kwa bulongo. Eske nitaenda na bulongo? Si bulongo nitaiacha hapa. Kiti niende déposer mu nyumba. Ni kusema kama Wabembe wafunguke akili tusilale. Hii kope iko muje. Kope iko muje. Me batu abaone. Na Bafuliru, na Binyindu, batu abaone. Mimi nasema wale wote naongeza kusema. Kwanza Uvira saa leo ni mauaji kila siku.
Ni masasi.
Baraka kila siku niko na mafoto mu telefoni hapa.
Komba.
Ni masasi kuua baraia, kupora baraia, mali zabo, njo uongozi gani? Huko nakuta mtu anajiprogrammer mu nyumba. Je suis déjà général. Général anakuwa na masoda watatu na bunduki moja. Je, ulifanyia formation ya général wapi?
Ndio general hivi.
Ulifanyia wapi? Eh? Ni kusema imbwa ni imbwa yenye iko makali mwingine inaonelea ingine maimbwa na watu. Inaonelea ingine maimbwa. Imbwa ikikula bangi inaonelea watu mwingine inakuwa makali. Ndio kisi wazalendo biko mwake anaanza kula. Oh, na nafunga mtu na namkula 500,000.
Munyumba. Anamfungia msalo.
Ya migulu papa. Migulu basoda 500,000. Kurudisha convocation emio. Ushasikia letea wapi shafadi. Na Tshisekedi iko na appuyer vile vitu vile vitu vile vitu vile vitu.
Iko na viona. Yes, ye peke na vya apuye Tshisekedi.
Mimi naweza ambia Babembe Yakutumba sibadanganya. Yakutumba alikuwa anapiganisha Banyamulenge. Pour le moment nasema Banyamulenge ni Bakongoma, ni Bakongomani.
Bakongomani.
Ya sasa.
Anagonga nini? Beto. Na mwezi siku nawaambia Babembe Yakutumba tageuka tatukuta hapa shi hapa Minembwe hapa. Tutampokea Museni pe parti pilote hapa MRD.
Ehe, asante sana.
Tutampokea. Aisha gonga.
Atakuya tu.
Tutampokea
Atakuya
Amina baba.
Na basoda yake.
shida.
na bote batakuya na ngoma nzito na ba
Bote bataingia hapa.
Bote bataingia.
makanaki bote bataingia hapa.
Bote kabisa.
Na mwenye hataki
Banaingia ku formation.
Na mwenye hataki atende kala Mozambiki mkambi.
avuke aende nje. Alikale miaka angoe
Eh.
Angai Yesu siku atafufuka.
Yesu akuye.
Atatoka Fizi ai.
Fizi sana shindwa hana nguvu haya. Ewa, sasa nikupatie example. Ushaona gisi mtoto alikuwa anaiba mboga mchungu akimubana nasikiaga haya.
Ndi.
Sasa sikia kaya nabo ndio kisi watakuwa vile nabo. Abo na mingaliki. Wasipoteze vijana wakufe bure. Mie sione kama kuku moto tunaweza pigana vita hapa. Balikiwa maelfu hapa na maelfu. Mimi nilikuwa naikala Kakenge kwa Rutaganda. Bali tuma madrone, makamikazi, hatukutoka Kakenge kwa Rutaganda. Tulikuwa tu pale tuko sasa hapo pale tu. Inapiga tuko tu pale. Na mpaka kisi tuliwakimbiza kwa bakaenda. Ushaona mtu anakimbia anaacha mgulu Minembwe.
Armema yote.
Anakimbia na mgulu mmoja.
Mtu anaacha migulu na mtu anaenda, mtu anaacha migulu, mtu anakimbia bila migulu. Mimi naweza sema hivi bandugu yangu Babembe. Kama unapenda kifo ya haraka haraka, tuko kwa mlima, zoea kwa mlima, zoea lusuku, utakufa bila programu.
Kama anapenda
kifo ya haraka bila programu yenyewe, uende kwa mlima utakufa bila programu. Utakufa bila, utakuta tu nakufa bila programu. Ndio naweza sema Jua hapa hakuna muzaa.
Programu.
Ukizoea kwa mlima, Kanguli na Kiele, Abwale Abale, utapata kifo yenye haina programu.
Ya ghafla.
Ya ghafla yenye uko na taratibu.
Mafuriko.
Unakufa. Mafuriko liko yai. Unakufa bila programu. Ni kusema kama na wasensibiliser wote. Emi kingaliki mutukute mu MRDP, basi sikia haya, mutukute Minembwe, tuko Minembwe. Na hizi siku ngapi sie tutabakuta kule? Tutabakuta Baraka, na bambia tutabakuta. Ni siku hii na tunafika Baraka.
moja Kutoka Kangenge na Baraka ni siku moja.
Hapa ku Point Zéro na Baraka ni siku moja.
Itakuwa hatutakuta hata soda munjia, ni siku moja.
Hakutakuwa mtu.
Hakutakuwa mtu. Ni siku hii moja. Nani atasimama pale?
Baibu.
Kila nguvu.
Zirambo manakuya hapa kwetu Kipupu hapa. Analeta masasi mu saki ya saki ya mfuko Ya 25 kilos, masasi 25 kilos, utapigana vita masaki.
Zirambuma.
Ayetu.
Ayetu. Mimi nakwambia pa saa hii. Mie niko mtoto wa Kipupu. Nikipenda saa inaweza kamata Zirambuma mateka.
Eba?
Mungu wa mbinguni niko nakwambia.
Mukamate, niletee haya.
Nikitaka saa hii hapa Kipupu, nikufika pale Kipupu. Naweza fika pale Kipupu saa hii. Na kushuka pale na yako kwa Zirambuma ni bombo.
Chef de groupement alisema kama MRDP ilisema kama haezi piga pale juu inayua kama Population iko pale.
pale Tumungu, pale Tumungu. Pale Tumungu ni village yangu natale.
Tumungu.
Ndio village yangu natale, Talwelela. Village yangu natale. Nikuvuka kuibobo Zirambuma Ibombo, navuka mtono nakamata Tumungu. Nikivuka hapo zinaweza mkamata. Hapo sioni kijana gani anaweza pigana naye pale. Hakuna siku naona ni mainzi ndio niko naona ziko pale. Bale bote ni banawinda mu Zirambuma iko na ka carrière ka oro kiko pale pembeni ya kwabo. Njo kenye alikuya fata, apate ile franga arudie yake Baraka. Bakampatia ka 1000 dollars kanyanga, akadanganya naenda. Na wale ba étudiants analeta. Ni mamaiti marehemu, kwa ni ba marehemu.
Aleta ba étudiants.
Bakuye pigana vita, ni ba marehemu, ni baduru. Na kama
banapata kifo ya bila programme.
Ni kifo bila programme, papa. Kifo haina programme ndio nakuya pata. Ni kusema kama walikuwa na programme ya kupiga Kipupu leo. Kama batapiga, kama walipiga leo, kama watapiga kesho. Wale ba étudiants, chunga nitakwambia wenye watakufa nitapata mabari. Kifo yenye haina programme.
Ba étudiants ba batu.
Ba batu natoka na
walikuwa nasoma yako.
Bakikamata Kipupu batatosha hapo ni.
Et pourtant ule étudiant angeingia mu MRDP, kesho anaweza kuwa mtu wa maana.
Mtu wa maana anajiretrouver. Mimi naenda ingia kwa Zirambuma, mtu mwenye hana hata vision Zirambuma. Mtu mwenye uko na banamuke 20 anaweza kuambia nini? Mwanamke akipita.
Quartier yote.
Mwingine wa mzuri ule. Mwingine wa mzuri ule. Mwingine wa mzuri.
Utaoa watu wote
wewe. Utaoa watu wote mu dunia we. Kuna mtu anaweza fikisha nchi wapi? Utaoa watu wote.
Hakika watu walidanganyika sana.
Ndio nasema kama watu wanadanganyika, tuko hapa Minembwe, tunawahitaji muingie wazalendo mujikuye. Muko nasikia sema tutaingia mu MRDP ya Banyarwanda, mukuye, tuko na hapa, muingie hapa Minembwe ni Sabinyo.
Tuko hapa.
Tunawahitaji.
Chama iko.
Haiko ya Banyarwanda.
Haiko ya Banyarwanda.
Mais en fait aussi, nitaka kuconclure. Kama mzee, mama, kama wanasema wewe, nikwambia kama wewe Mnyamulenge, hauko mu province zingine, siko tu hapa. Kisha mtu ananiambia nikubague wewe. Mbona mu Kongo, Karunda iko Kolwezi, iko Likasi, na iko Angola. Mbona sie tumbague? Tumwambie naye anakuwa Angolais. Abo hawezi itika, batabaniwa, sasa ni wetu.
Abo habataitika kuacha ule mtu wao. Sasa wanakuambia wewe uache wenu.
Mais c'est tellement idiot.
Vya mbaya sana.
Ni pepo.
Vraiment pale kabisa tunashukuru. Neno ya mwisho kwa Alonda, neno ya mwisho tukate Fupi, kila mtu neno yake ya mwisho.
Mimi nafurahi sana. Kama siseme sana, naona ya kwamba tuna concrétiser bitu. Finalité yetu sisi tunasema ya kwamba kwa sababu Wakongomani wengi au ama wa wengine matribi tofauti na Wakongomani wanaangalia angalia tu, bako na woga sana ya kuingia kwa Wanyamulenge. Wanyamulenge ni Wakongomani na sisi tunajiunga MRDP,
Soko tuko.
Okay.
lakini ujiunge kusishi pour uone Mungu, umuone Yesu. Ndio kisi biko vile, ndio si tuko hapa.
Okay.
Tuko hapa mpaka hivi, hatukufe, hakuna kingine, na hatuna woga kuvisema wazi mulimwengu, tunavisema wazi.
Asante sana.
Merci.
Non, Bon, mimi kusema tu mimi na lancer appel kuba ba déplacés biko kule Tumungu, pole sana kwabo, biko pole kwabo, basiogope, warudi manyumba kwao.
Chef.
Kule watateseka tu.
Ndio.
Ukitoka tu, ukivuka Elila unaingia mwele pori pale ni mpaka Mwenga.
Pori tu.
Mule mpori mko mingine tatu, Kitibingi, Kitopo na Miki. Ziko mingine ziko na moins de 30 ménages. Or ile agglomération pale iko na plus ya 6000 personnes. Donc kama MRDP na wajongeza kidogo tu, akiingia mule pori kule itakuwa
Basi
Ni kuteseka.
catastrophe. Alors tunainvite population irudie.
Ninakwambia.
Vita yenye iko ibafate. Unaacha nyumba yako unaiacheni, shamba yako unaiacheni, habakufate wewe, habana kazi na wewe.
Ndio.
Wewe rudi tu kwako. Na bali kuna wazalendo nao pia kwabo kagisi nani anasema, president anasema hapa, bajaribu kujiunga. Kazi ya kulinda nchi ni kazi ya serikali, haiko ya mwananchi. Si hatuko wanasiasa, lakini nadhani kama kazi ya kuchunga raia na mali yake haiko kazi ya mwananchi, ni kazi ya serikali.
Ni kazi ya serikali.
Kama vinashindikana, unaacha vile, mnaacha mnachunga manyumba zenu, eneo zenu tu sababu sasa ye nakuya haifate kunyang'anya eneo yako, haifate bwami yako, haifate nyumba yako, haifate kitu gani. Iko na biaki inatafuta mapinduzi ya nchi, gouvernance ndio watafuta kuchanger na ile bana nchi inafaa barudie bakuye. Si tuko Mikenge, tuko Sangani, tunafika mpaka Lwemba, tunafika mpaka Kibuka tunataka, lakini pale batu wanafichama kule nyuma, bajikazi watu warudie tu hapo.
Soko ya Mikenge inaanza lema.
Hakuna kitu kenye iko soko Mikenge, iko soko vitu biko. Donc iko appel solennel, barudie bakie bakale kwa nyumba yabo, vinye biko byafate hapo.
Okay.
Asante sana.
Doctor.
Bo mimi naweza sema kama population ya Kipupu irudie, ijisikie huru, watoke Tumungu. Niko napata mapele kila siku, ututetelee kule MRDP Twirwaneho, situmalize hapa, tuone kama soda mwanaweza resistiwa kupigana vita hapa. Hao wote ni balevi bakafanya mbio ba mabangi iko na bachanganya, hakuna na hakuna soda.
Wa mabangi.
Mimi na bayua wale wote wabiana, hakuna wanaweza weza vita pale. Naweza sema kama hivi, chef uko hapa nakupatia recommandation, watu bakule tutaongea nabo kwa telefoni, kama tutakutana mu filo 14 bale ba vieux sage tuongee nabo barudie Kipupu, batu ya Lubunga barudie, batu ya Nabindi barudie, bamuabo kila batu bajenge na bakabare barudie nafasi yabo. Batoto basikali mpori bateseke na baridi juu hakuna madawa, basikuko basipati mamali nitri. Nasema kama population yote irudie pale, hakuna problème. Hata saa niko nasema mwenye atakuya kule hata kitambala hii ya mweupe ya amani ya kutafuta amani, hakuna soda MRDP mwenye atakupiga risasi, atakupokea na utaikala mwanze jenga. Naweza mwambia kama population irudie bajenge na watu wa kule Makateja kule kote barudie bajenge, kwenda Mamikungubwe, kwenda mpaka Chanzovu, mpaka Mukagogo, Kanyaga, Kiziba, kule kote kwenye kuko watu mpaka Mbondamo, barudie nafasi yao.
Kote kule.
Watu wajenge manyumba, ni amani, amani.
Amahoro neza.
MRDP haifate mutu
Amahoro
Amahoro neza.
na mahoro irakomeye cyane y'abantu bose mu gihugu cya Kongo. Vraiment ile recommandation muzigo chef na kubebesha hayo huko pale karibu, utafute bale bakrezere biko pale, mimi najua pale kote pale kwetu wanaita ile karina kwa kule chini fikia 14 wapi Alole.
Alole.
Utafute watu pale, batafute watu biko pale, tukutanana na tutafuta amani, watu bajenge pale. Na Balulenge nabo gisi biko nakuya kusoko kule, mnaweza batafuta, tunakutana kule. Hapa hakuna vita hapa. Lulenge utapigana na banani Lulenge?
Hakuna.
Ushaona soda anapigana na mabodaboda? Mabodaboda yako nao ni soda wapi?
Sitaenda.
Huko nakuta mtu yuko anashinda kukimbia na acha bodaboda mbio migulu wazi anakimbia soda. Soda wa wapi huko? Ni kusema kama watu warudie wasiteseke, tufungue macho Wabembe tuone mbele, ndio mzigo naenda nakupatia hiyo.